Zungumziaje changamoto wanazopata wanafunzi wanaokaa nje ya hostel za chuo?
Kwa upande wa changamoto tumezisikia, zipo nyingi, na kwa uzuri ni kwamba viongozi wengi tunaishi nje ya chuo kwa taratibu zilizowekwa sasa hivi, kwa na sisi pia tunazifahamu na tunazifanyia kazi taratibu taratibu kadri muda unavyozidi kwenda. Tuna imani inaweza ikafika kipindi hapa tukawa tumejitahidi kuzitatua zote kama sio kuzimaliza kabisa.
Na ni kesi ngapi mpaka sasa mlizozipata kutokana na changamoto hizi?
Kwa kesi zilizokuja kama ofisini ni chache, lakini zile ambazo zinajulikana lakini hazijaripotiwa kwa sababu zinaonekana ni nne, kwa sababu unakuta kuna moja, kuna mtu ali nyuma huku walimdhuru wauni, wanatoka kusoma wanapita geti la nyuma kule usiku, taa hamna kule kwa katikati pale, unakuta watu wanaibiwa, wanadhuriwa. Wengine ni kwamba unakuta hapa nje ya geti kubwa hapa la mbele usiku bodaboda hawa wanapita wanawaibia watu simu zao. Kwao ni za namna hiyo katika usalama wao ni za namna hiyo.
Na ni njia gani mlizozipanga nyinyi kama serikali ya wanafunzi katika kutatua tatizo hili?
Kwenye swala la kutatua changamoto tulianza na kuhakikisha kwamba kwa upande wa kina dada kwanza tulilinda usalama kwanza wa kina dada, kwa sababu wao katika usalama tunabidi tunawaanza wao wa kwanza, unajua ndio maana wanawake, asilimia kubwa ya wanawake wengi wamepata hosteli zote za ndani na zimejaa, wote wanakaa wao. Lakini tunapoongelea kwa upande wa wavulana pia wanaume, tumehakikisha kwamba hosteli zote zinazozunguka chuo, chuo ndo kilisimamia wao kuwapeleka kwenye hizo hosteli. Watu walijaza fomu pale ofisini, kila mtu hosteli anayoitaka wamepelekwa. Kwa hiyo chuo kinatambua kwamba mwanafunzi fulani yupo hosteli fulani, ipo sehemu fulani, kwa usalama wao upo salama zaidi.